Kikao hiki kimekutanisha mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali kwa upande mmoja, lakini upande wa pili ni wakuu hawa wa makampuni mawili makubwa ambayo yenyewe ni groups of companies na yana makampuni mengine mengi kutoka Uturuki na Kuwait. Makampuni haya au wakuu hawa ni makampuni ambayo yanajishughulisha na uwekezaji kwenye miradi mikubwa ya miradi ya miundombinu, miradi ya viwanda, miradi ya teknolojia, na wamekuja hapa wakieleza utayari wao wa kushirikiana na serikali katika maeneo ya kipaumbele ambayo serikali imeapa katika maendeleo ya Zanzibar na watu wake. Kwa hiyo kikao kilikuwa kizuri, tumewaeleza, tumefanya presentation ya maeneo ya kipaumbele ya serikali, lakini na wao wametueleza maeneo ambayo wao wana uzoefu na uwezo mkubwa wa kuyashiriki kwa maana ya kuyapatia fedha na kuyaendeleza. Na kimsingi tumekubaliana kwamba kikao kinachofuata sasa ndani ya siku mbili hizi, kwa maana ya kesho na kesho kutwa, makatibu wetu wakuu ambao ni wataalamu sasa watakaa tena na wao kwa ajili ya kuwa na mjadala wa kitaalamu na hasa kwenda kuchagua yale maeneo machache sasa ambayo tutataka tuanze nayo. Wameonyesha utayari mkubwa, walikuja hapa kwa lengo, walikuwa na lengo la kuondoka Jumapili, lakini kutokana na mazungumzo yalivyokwenda na interest ambayo wameonyesha, wamekuwa tayari kuextend muda wao ili tumalize mazungumzo na tuanze mjadala au tuanze hatua nyingine inayofuata. Hii ni ishara ya kwamba wameonyesha utayari mkubwa na wameonyesha interest na wamevutiwa na mipango yetu ya maendeleo ya hapa Zanzibar.
Maeneo gani hasa ambayo wamejikuta labda wana nia ya kuwekeza?
Eneo la kwanza wamelieleza kwamba kwenye eneo la nishati na hasa nishati ya jua na upepo, wameeleza uzoefu wao kuyafanya katika mataifa mengine, lakini wameeleza pia utayari wao kwenye eneo la usalama wa chakula, viwanda vya chakula, ili kuwa na uhakika wa chakula. Na hilo wamelieleza wazi, kuangalia mwenendo wa dunia ulivyo sasa hivi, hali ya mambo ya tabia nchi na ukame, mambo ya vita haya. Kwa hiyo taifa lisipojitegemea kichakula linaweza likawa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo wametushauri ni vyema kwamba kwenye eneo hili wafanye kazi na sisi ili Zanzibar ijitosheleze kwa chakula. Kwa hiyo kwa maeneo wako tayari kusapoti miradi ya kilimo na maeneo kama hayo. Lakini maeneo mengine wameonyesha interest kwenye miundombinu ya bandari pamoja na maeneo ya viwanda.
Na vipi wananchi watafaidika katika mambo haya?
Miradi hii inayokusudiwa yote ina athari ya moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu maeneo ya vyakula walaji ni wananchi, lakini maeneo ya miundombinu ya bandari ni lengo kuchechemua biashara, kustimulate biashara. Kwa hiyo wananchi wanafaidika, watafaidika pia kwenye ajira, kwa sababu hii miradi ikiwa inatekelezwa kutakuwa na ajira wakati wa utekelezaji wake, wakati wa ujenzi wake. Kwa hiyo ina faida kubwa kwa wananchi.